Yes. Karibu sana mtazamaji wangu na kukaribisha kwa neno la Mungu kila mahali ulipo. Ningetaka tuombe kabla hatujaingia kwa neno, ningetaka nikuombee. Hebu na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu popote alipo, yule ako kwa nyumba, yule ako kwa safari, nakabidhi watu hao mikononi mwako. Naomba Bwana ukawaunganishe na neno lako la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimeondoa muovu shetani kwa akili zao wanapoenda kusikia neno hili, Bwana ukaendelea kuwabariki na kuwabadilisha. Asante Yesu kwa nafasi hii, jina lako litukuzwe na lihimidiwe, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Karibu sana. Leo ningetaka kuongea the meaning of the word ama umuhimu wa neno la Mungu. Watu wengi hawapendagi neno la Mungu. Wakienda kanisani, unasikia mtu anataka kutoka haraka hata neno kama halijaisha. Sasa ningetaka leo nikueleze maana yake neno la Mungu, kwa nini linahubiriwa kila siku. Neno la Mungu ni chakula chetu cha rohoni. Kama vile mwili wako unakulanga chakula ya kawaida, neno la Mungu ni chakula cha roho, mtu wa ndani, yule ambaye anaishi ndani ya mwili. So tunapoingia katika neno la Mungu, ningetaka unisikize tu, utasaidika, maana neno la Mungu liko likubadilishe, neno la Mungu liko likuunde upate kuwa kitu kingine kulingana na vile Mungu anataka wewe ukue katika maisha haya unaishi duniani hapa tuko. So nataka nikwambie neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, maana ukisoma Bible in the book of John chapter 1 utapata neno la Mungu ni nani, na hiyo ndio nataka tuingie uweze kupata na ujue muhimu wa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko inasema hapo mwanzo alikuwako neno, huyo neno alikuwako pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote viliumbwa kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru hung'aa gizani, nalo giza halikuishinda. Kwa hivyo nataka uelewe kwanza, the word of God ama neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakati unaposikia neno la Mungu, unasikia Yesu mwenyewe akiongea, akibadilisha maisha yako. Watu wengi huwa tunakaa katika maisha magumu kwa sababu tumekataa neno ambalo limebeba kila kitu katika maisha ya mwanadamu duniani. Ndio sababu neno tuliposikia sisi limetubadilisha. Hatukuwa pastor, sikuwa mchungaji, sikuwa vile unaniona, nilikuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Na wakati ule niliweza kusikia neno la Mungu na likanibadilisha. Mungu amenifanya kuwa mchunga kondoo wake hapa duniani. Ni neno limenifanya hivyo. Kwa hivyo sikuwa hivyo, sikujua kubaa, lakini wakati nilisikia neno likihubiriwa, nikalipokea na moyo wangu, limenibadilisha, nimekuwa vile nilivyo. Kwa hivyo neno la Mungu limebeba maisha ya mwanadamu. Mtu ambaye ana Mungu, mtu ambaye hajapokea ili neno, hajampokea Yesu kama Mwokozi, maisha yake yako na tofauti kubwa, yanakuwa maisha ambayo ni kama dormant. Maana kile kinafanyanga mwanadamu duniani kwenda vizuri ni Mungu, na kile kinafanyanga mtu akae maisha ya kupendeka ama maisha matamu hapa duniani, isipokuwa mtu yule neno la Mungu linakuwa sehemu yake katika maisha yake. Kwa hiyo mtazamaji, mahali popote ulipo, ningetaka moyo wako ufurahie neno la Mungu, moyo wako, maana chakula cha moyo ni neno la Mungu. So Yesu akamwambia shetani, wakati alienda kujaribiwa kule jangwani muda wa siku 40, alipomaliza maombi tu, shetani alikuja akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha ili jiwe liwe mkate ukule. Lakini kuna kitu ningetaka uelewe hapo, vile Yesu alisema si mkate, chakula ya tumbo inaweza ikafanya mwanadamu aishi, lakini Ni neno lile litokalo kwa kinywa cha Mungu, linafanya maisha ya mwanadamu aendelee kuishi dunia hii. Watu wale ambao hawana Mungu ni kama watu ambao wamekufa kwa sababu hawana future. So sisi ambao tumepokea hili neno, hata tuko na kesho yetu mzuri. Mungu ako na programu yetu, kwa sababu now and then tunakula chakula hiki cha rohoni. Neno hili linatufanya tuwe superior, tuwe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Mtu yule ambaye asikizangi neno la Mungu likihubiriwa na pasta wake ama katika makrusade, huyo mtu katika dunia ya roho anakuanga very weak. Kama vile unaonanga mtu mwenye akulangi chakula ya mwili vile anakuanga weak. The same way mtu wa ndani anakulanga, anapeangwa neno la Mungu. Kwa hivyo ningetaka tujie katika neno la Mungu in the book of Hebrews 4:12. Hapo ndio nataka tujie Hebrews 4:12, na nataka tu uungane pamoja nami, utapenda hili neno, litakufanya vile Mungu mwenyewe anataka ukue katika jina la Yesu Kristo. 4:12 na Amplified Bible inasema, for in a certain place he has said this about the seventh day and restored on the third day from all his works. Kwa hivyo neno la Mungu, Biblia inasema Mungu aliseti siku hii ya kusikia the word of God. Neno la Mungu ni muhimu sana. Hata wakati mwanadamu anakaa bila neno, hawezi akafaidika kamwe katika maisha haya. So ningetaka nikuambie in the book of Psalms 19 verse 7. Nataka tusome Psalms 19 verse 7. Hiyo ndio nataka nikueleze neno la Mungu vile lilivyo, ndio liweze kukusaidia zaidi na uweze kuliamini. Biblia inasema verse 7 ya kwamba, verse 7 Biblia inasema the law of the Lord is perfect. Kwa hivyo neno la Mungu halina kasoro. Nataka niseme hivi, neno la Mungu halina kasoro. Kwa hivyo ukilipokea neno la Mungu linaondoa makasoro yote katika moyoni mwako ama katika maisha yako yote. Kwa hivyo neno la Mungu halina kasoro, hivyo ndivyo Biblia inasema. Number 2, refreshing the soul. Linafanya moyo wako unakuwa upya kila siku. Linakufanya unakuwa lively. Yaani usikuwe mtu ambaye amekaa kama amekufa. So the word of God is perfect, and the word of God is there to refresh your heart to become what God wants you to become. Nataka uelewe. So Biblia inaendelea kusema the statutes of the Lord are trustworthy. Ni neno la kuaminika na la kutegemea, neno la Mungu. Shetani hataki usikie neno, ndio sababu unaona, maana anajua neno linabadilisha, neno lina change hali ya mtu, neno liko na uwezo wa kuponya, neno liko na mamlaka ya kukufanya picha ya Mungu vile Mungu mwenyewe anataka. So the word of God, it is a true character of God, ama ni language ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Ukisikiza neno, Mungu anaongea through his word, kupitia watumishi wake. So the word of God is perfect na the word of God is clear, halina makosa yoyote. Neno la Mungu linafanya mtu kuwa na hekima isiyo ya kawaida. Nikitaka kusema hivi, the word of God, Biblia inasema making wise the simple. Inafanya mtu kuwa na hekima isiyo ya kawaida. So tunapata hekima kutoka kwa neno la Mungu. That's why nakusihi katika jina la Yesu, ukubali kusikia neno liweze kukupa hekima. Neno liko na uwezo wa kurehesha maisha yako, maisha ambayo shetani ameharibu forever. Nataka nikwambie, the word of God can restore. The word of God can heal. Neno la Mungu linaweza likaponya. Neno la Mungu linaweza likainua. Neno la Mungu linaweza likarekebisha tabia ya mtu muovu na anakuwa mtu safi mbele za Bwana. Ningetaka kusema na wewe mpenzi msikilizaji ya kwamba neno, kwa sababu halina kasoro, halitakuweka kasoro kama. Neno litakuonyesha njia. Neno litakuguide dunia hii vile utaenda, kwa sababu tuko katika dunia ambayo watu hawajali, ambayo imechanganyikiwa, na wale ambao hawajachanganyikiwa ni wale ambao wako ndani ya neno la Mungu. Maandiko inasema in the book of Joshua, ama kitabu cha Joshua chapter 1, kisoma verse 7 kuendelea, Mungu alimwambia hivi Joshua, meditate the word day and night. Hebu niwaambie wapendwa, ni rahisi sana kuwa na ma stress, masumbufu katika mawazo yako na ya kuelekeza pahali pabaya. Watu wale ambao wasikizangi neno ndio wanafuatwa na mapepo ile inaitwa mapepo ya suicide ama roho ya kujitia kitanzi, kwa sababu akili yake shetani ameijaza vitu zingine ambayo si neno la Mungu. So mahali neno la Mungu lina dominate maisha ya mtu, there is life and life in abundance. Kuna maisha na maisha tele, maana Yesu alikuja ndio tupate maisha tele. Hivyo ndivyo Biblia inasema. So Mungu akamwambia Joshua, ndio uweze kuprosper ama uweze kuendelea sana katika kazi zako, katika kuongoza wana wa Israeli, lazima uwe mtu ambaye anaweka neno lake ndani, neno la Mungu ndani ya mawazo na ndani ya moyo, uwe unalitafakari day and night, na basi utaprosper. Prosperity iko katika neno la Mungu. Kwa wale watu ambao wanasikia na wana practice the word of God, there is prosperity, there is progress, there is successful life. Nataka nikuambie kuna maisha ambayo yako na ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kusihi mtazamaji wangu, wewe ambaye uko hapo, hata wakati watu wanakujanga ni waombee, maana huwa naombeanga watu, nafanyanga deliverance. Mtu yule ambaye naona akiwa na shida kubwa ni yule mtu ambaye asikizangi neno na afanyangi. Kwa hiyo mtu anakuja, tunamuombea na tunamponya kwa neno. Kwa hivyo hatukuangi na sindano hapo zile kama za madaktari. Tunatamka uponyaji na huyo mtu anapokea uponyaji kwa kupitia neno. Na maana Biblia inasema na kwa neno lake akaponya watu. Hebu nikwambie mpendwa, huenda kile umekosa ni neno. Huenda kile umekosa ni kuamini neno la Mungu. Kukosa neno la Mungu ndio sababu afya yako shetani ameikalia namna hiyo. Believe the word today. Amini neno la Mungu siku ya leo, na wewe maisha yako yatakuwa the same again. Tembea na neno la Mungu katika biashara yako. Tembea na neno la Mungu katika ndoa yako. Tembea na neno la Mungu katika wokovu wako. Tembea na neno la Mungu kila mahali. Ukikula neno la Mungu liko hapo, na maisha yako yatakuwa ya tofauti kabisa. Maandiko inasema kama tutatii the word of God, kama tutatii neno la Mungu, basi Mungu atatuinua juu ya mataifa. Hiyo ni kitabu cha Deuteronomy 28 verse 1. Inasema, na kama mtatii kwa bidii neno langu na maagizo yangu, nitawainua juu ya mataifa. Hebu niwaambie wapendwa, hakuna njia ingine mwanadamu anaweza akainuliwa na Mungu isipokuwa mtu yule ameweka neno la Mungu ndani ya moyo wake. Huyo ndiye Mungu anaheshimu. Huyo ndiye Mungu anapenda, kwa sababu ni mtu wa kufanya kile Mungu anasema. Ningetaka nikwambie mtazamaji wangu ya kwamba hiyo pastor anakuhubiria kila siku, msikizange na usikize neno. Usionange ni huyo pastor na majina yake hapo, bali onanga Mungu ndani ya huyo mtu wa Mungu ambaye anasimamanga mbele yako kulisha moyo wako. Ningetaka kukusihi mtazamaji wangu ya kwamba usiache neno nyuma, maana sasa wakati Petero na wanafunzi wengine walilala hapo kwa ziwa kutafuta samaki na usiku wote hawakupata kitu. Kwa nini hawakupata kitu? Hawakuwa na neno katika maisha yao. Na Biblia inasema Wakati walikubali kupatia Yesu mashua yao, maandiko inasema wasiwasi. Yesu alipomaliza kuhubiri akawaambia, pelekeni mashua yenu pale, nyavu zenu pale, na mtapata samaki. Maandiko inasema Petro akamwambia, usiku wote hatujapata kitu. I thank God kwa sababu mahali neno limezungumzwa, neno mwenyewe akazungumza. Bible inasema mahali ambapo wamelala usiku wote bila kitu, kwa sababu ya neno, neno likavuta samaki, neno likaleta mkate, neno likaleta faida. Na kuombea siku ya leo, ukubali kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, litaleta mkate, litaleta hoteli, litaleta pesa, neno litaleta kila kitu unachohitaji. Neno litaleta school fees ya watoto wako. Ukiliamini neno na ufanye kulingana na vile neno linasema, nataka nikuambie maisha yako hayatabaki bila tena katika jina la Yesu. Ninapomalizia nasema hivi, usiwache neno nyuma. Usiwache neno nyuma. Hata jioni ukilala, soma neno. Asubuhi ukiamka, soma neno. Imeandikwa ukitoka utabarikiwa na ukiingia utabarikiwa. Ningetaka uamini ile neno la Mungu, kwa sababu ile neno limesema hivyo ndivyo Mungu ameamua kufanya. Kwa hiyo haliwezi anguka likuache hivyo. Ni kama mvua ikinyesha, nyasi itamea. Nataka maisha yako yawe na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka kumalizia hapo. Ningetaka nikuombee. Mimi naitwa Pastor Julius Mwiti, nahubiri pale Mikinduri karibu na Wins Park Hotel. Kanisa ni Life Gospel Repentance Ministry. Mungu akubariki. Hebu nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nabariki watoto wale ambao wamesikia neno hili. Neno lako lina nguvu, tena liko na uwezo wa kubadilisha. Nabarikisha watu hawa mikononi mwako. Huenda kuna mtu mgonjwa anatamka uponyaji. Neno lako likafike katika nyumba yake. Neno lako likafike katika mwili wake, likafike katika nafsini mwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninatangaza watu hawa wamesikiza sauti hii, hawatakuwa wa kawaida. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.